Juu ya stage. Kwa nini mrushe vitu juu ya stage yani?
Kuna hii video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Of course imetokea hii weekend kule Mbeya ambapo Zuchu alikuwa akiperform kwenye tamasha la Wasafi Festival. Kama uliona, Zuchu kuna namna alikuwa akiongea na mashabiki akiuliza kwa nini mnarusha chupa kwenye stage, kitu ambacho kikawa kera zaidi, mashabiki wakaendelea kurusha na kumfukuza kwenye stage. Kwenye mitandao imepokelewa tofauti na watu wamekuwa na mijadala ya kila namna, wengine wakahusishanisha na ile interview ambayo aliifanya wakati wakiwa ndio wanajiandaa kwenda Mbeya, yani wakati wako airport wanajiandaa kuruka kuelekea Mbeya kwa ajili ya hiyo show. So akaulizwa unawaambiaje watu wa Mbeya? Akasema ya kwamba wajiandae, anaenda, lakini waache vurugu kwa sababu Mbeya kuna vurugu. So watu waka connect dot, kumbe aliwaambia watu wa Mbeya ya kwamba wana vurugu, ndio maana huenda watu wa Mbeya walimfanyia vurugu. Sasa hayo ni watu na namna ambavyo wamekuwa wakiandika kwenye mitandao ya kijamii. Muda huu hapa ninakutanisha na Kim kutokea WCB. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye management ya WCB na pia amekuwa akifanya kazi kwa karibu kama meneja na msanii Zuchu pamoja na wasanii wengine. Kim anaweza akatueleza zaidi hali halisi ilikuwaje pale Mbeya mpaka wakamrushia Zuchu makopo, na sio hivyo tu, nini kilitokea, hali yake ya kiafya, kuna sehemu aliumia na ana majuto yote na Mbeya. Eti Kim?
Kila kitu kiko sawa, hamna shida yote. So niko poa pia. Yeah.
Okay, na situation unaweza kuielezea labda ilikuwaje, kwa sababu wengine wamemshtumu tu kwenye mitandao, wanasema kwa sababu ya interview aliyoifanya, wengine ni vurugu tu za watu wa Mbeya. Labda kama meneja kuna lolote ambalo lilikuwepo ulishuhudia unatamani kuliweka sawa?
Hamna, sio issue ya interview, ni vurugu tu za watu wa Mbeya. Sasa unajua walikuwa wanarusha sana vitu, chupa nini, yani si niseme ni vibe yao, sio kwamba labda kwa kuna changamoto, hapana.
Yeah.
Umeona? Nadhani vibe ilipitiliza kwa walikuwa wanarusha sana vitu, na hiki kitu kinakuwa kiliwatokea wasanii wengi tu siku hiyo. Umeona? Yeah. Sio kwamba labda eti alifanya vibaya, hapana. Ni vibe tu ya watu wa Mbeya, yani ilikuwa imepitiliza. Na kama kuna mtu alikuwa anafuatilia ile hali ilimtokea kila msanii, so hivyo.
Okay.
Sasa unajua watu wanatofautiana kupokea vitu, ushanielewa?
Ndio.
Yeah, lakini kila kitu kiko sawa, na ndio maana siku inayofuata pia tulienda kuwasalimia baadhi ya wananchi wa Mbeya na akafanya show vizuri tu.
Okay. Na pale alikuwa tayari kashamaliza kuperform ile kushuka, ama ile hali ya uvurugu ikamfanya tu ashuke?
Yes. Yeah, ndio ilikuwa nyimbo ya mwisho namalizia.
Okay.
Yeah.
Sawa, ameogopa kwenda Mbeya.
So walikaa sawa tu. Yeah, walikaa sawa tu. Unajua vibe na mashabiki kidogo, yani vibe ilipitiliza. Sasa unajua kwa usalama wa wasanii inakuwa sio vizuri. Kwa baadaye tuliwaambia mashabiki waache ile kitu. Umeona?
Yeah.
Yeah.
Okay, na vipi ameogopa kwenda tena Mbeya ama tutegemee kuna siku ataperform na nini?
Hawezi kuogopa, of course. Ndio maana nakwambia kesho yake pia alifanya, na tumeshare kwenye social media. Alifanya show pia kwa mchana tulialikwa na Mheshimiwa Spika.
Tulia. Yes.
Yes. Akafanya na watu walipokea vizuri. Natokea tu hiyo.
Hali yake ya kiafya iko poa, kuumizwa na chochote wakati ya vile ambavyo vilikuwa vikirushwa pale kwenye stage?
Haiko sawa tu, haina shida, hajaumizwa.
Sawa sawa. Basi asante sana kaka, sisi tulikuwa tunatamani ufafanuzi huu kwa ajili ya kuhabarisha Watanzania ambao wameiona video tu lakini vitu vikawa vingi hawajajua uhalisia wa story ulikuwaje.